Wa Stein TV, nimeamua kuingia katika chimbo la kijanja kumtafuta msanii ambaye anafanya poa katika track ama game ya mziki kwa hapa mkoani Kagera. Na si mwingine ni Boko TZ ambaye nitaweza kupiga naye story. Mimi naitwa J Brand. Bana, moja kwa moja nizungumze na mshikaji Boko TZ aweze kutuambia mafanikio yake ni yapi katika mziki wa hapa Kagera. Bana, mambo vipi Boko TZ?
Bwana kama kaa kabisa bro, kama kaa.
Uko vizuri?
Poa, Mungu ana bless mwanangu.
Arabresi eh?
Sana sana.
Mambo sio mabaya.
Namshukuru Mungu.
Bana Boko TZ, nimeamua kuingia katika chimbo la kijanja kuweza kukutafuta wewe uweze kutuambia mafanikio yako ni yapi katika mziki wa Bongo Flava kwa hapa mkoani Kagera. Boko, tumeona umeweza kutoa ngoma nyingi, umetoa korabo nyingi sana na wasanii kutokea hapa mkoani Kagera, lakini pia mbali na kuimba wewe ni dancer mzuri. Mafanikio yako ni yapi katika tuanzie kwenye mziki kwanza.
Mafanikio ni makubwa sana. Unajua si kama vijana kama Mwenyezi Mungu amekubless talent inabidi uifanyie kazi. Ushaona? Mimi kama mimi nimegundua kama niko na talent ya kuimba lakini pia kudance ya kudance. Ushaona? Kwa hiyo kitu ambacho nikifanya, unaona baada ya kukaa huku nikawa na magenge ambayo yalikuwa si kitu kizuri, ni ile talanta ambayo Mwenyezi Mungu amenipa. Nikusanye geng langu, niko na wanangu, tutengeneze kitu kizuri ambacho kitafanya kituingizie sisi chochote kitu. Niko na vijana wangu ambao kuna talent pia za kudance, nikatengeneza kundi langu la kudance. Lakini pia niko na vijana wenzangu ambao tunaimba, kwa hiyo tutengeneza tena kundi la kuimba. Ndio kaa hivyo mafanikio yakaanzia hapo.
Boko, una ngoma ngapi ambazo umetoa mpaka sasa hivi?
Sasa hivi niko na ngoma 5.
Ngoma 5.
Ndio.
Umeingia katika safari ya mziki mwaka gani?
Sio mwaka kama 2000 na sikumbuki bro. Kitambo mwanangu, mimi nimeaso bro. Yaani kitambo sana.
Umeanza
Sana sana sana. Bado niko shule nakumbuka 2000 na kama na 10 hivi. Ni sana bro.
2010.
Niko young sana bro yani. Kwa sababu mimi nimeanza kufanya kwanza kudance, nimeanza kudance na mabro zangu ambao maybe kwa tunaenda kwenye show, wapo wakubwa zangu kama kina Saida Karoli. Niko young enzi hizo wananipeleka kwenye show, niko na kina BK Sunday.
Mbali kwanza na kudensi, tumeingia katika mziki. Umetoa kolabo na mshikaji anaitwa Vako. Tumeona kolabo ya nyimbo inaitwa Enjoy. Bana, hiyo nyimbo bwana, ngoma ni kali, bonge la piano. Washikaji mliniwini wapi?
Mi nahisi ni kukaa vizuri na watu. Mi nikaa tu vizuri na yule mdogo, kwa sababu ni mdogo wangu tukakaa, mi niko na kitu hapa, tukafanya kitu kama the vibes, unajua zile mkiwa mna vibe mkutana. Tumekutana tumeingia studio nikawa tumeachia ngoma. Yaani kama the vibe, hatukukaa kama tukae tuandike sana. Yaani kitu vibes.
Da, ngoma ni kali hapo unasema ni vibe. Ina maana kama ile mlikaa mkakosa kile kitu cha kufanya mkaamua mwingie studio kuweza kutoa vitu.
Yeah bro, ilikuwa hivyo yani. Yaani siri ya enjoy ni vibe, afu ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana.
Da. Oa, mbali na vibe tuna ngoma piano inaitwa Mapopo. Bana, unapendelea piano sana. Kwa nini mshikaji wangu Boko TZ?
Kwa sasa hivi mapiano zinafanya vizuri. Tunaona muziki mzuri na mapiano. Ushaona? Kwa hiyo na mimi inabidi nipite humo mapiano. Tunaona hata bro za bro Chino ana man na yeye pia anafanya mapiano. Kwa hiyo mimi naona kwa sasa hivi, kwa sababu ndo muziki upo mapiano anafanya vizuri, acha mimi nifanye vizuri pia. Lakini ukichange tukamia tunaenda na upepo. Ukienda huku na sisi tunalala huko huko yani.
Haya bana. Una ngoma 5, unaweza ukataja majina yake na kati ya ngoma 5. Unajua kila msanii ana ngoma yake pendwa kati ya hizo. Ngoma yako pendwa ni ipi?
Say enjoy.
Bana, huwezi amini mtazamaji wa Stein TV, mshikaji amekwambia hiyo ngoma ya Enjoy ameweza collaborate na mshikaji ambaye anaitwa Vako. Na walikaa kwa ile kitu cha kufanya wakaamua ingie studio. Kuingia studio ni kama walikuwa na mood tu ya kuweza kufanya hivyo, ni kama yani ile kubatisha. Baba, ngoma imepenya. Sasa mshikaji namuuliza kati ya ngoma 5, anasema ndo ngoma yake bora kwa upande wake, na wakati waliingia yani wana mood ya kufanya hivyo, ni kama walikuwa wajiandaa mistari toka muda mrefu. Bana Boko TZ, tuachane na Enjoy. Mapopo tunaona inazidi kutamba. Na ni ngoma ambayo umetoa muda gani na muda gani?
Mapopo inakaa miezi kama 6 hivi. Kama yeah, 6 na inafanya vizuri. Inafanya vizuri Mapopo, lakini inafanya vizuri Mapopo na nashukuru Mungu, Mapopo ndio imenitambulisha mimi kwa sababu ndio nyimbo yangu ya kwanza naenda studio. Ni Mapopo, imefanya vizuri sana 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 yenyewe. Lakini Enjoy nimekuja sasa kuitambulisha zaidi ya Mapopo kwa sababu Enjoy nimeipatia show nyingi. Enjoy nimefanya niende sehemu sikuwahi kufika inifikishe, unaona kupitia show. Kwa hiyo Enjoy naikubali sana, ndio nyimbo ambayo kwangu ni pendwa sana sana. Na ndio nyimbo ambayo inanipa changamoto pia nikienda studio nifanye nini.
Boko, tuende kumalizia. Mbali na kutoa nyimbo, tumeingia katika skendo nzima ya kuweza kudance. Wewe ni dansa mzuri sana. Tumeona muda fulani uliweza kushinda ile tuzo ya dansa bora kwa hapa mkoani Kagera. Uliweza kuini wapi kati ya madensa wote ambao wako hapa? Kwa nini Boko TZ?
Mi bro nahisi ni kitu kizuri unachokifanya. Unajua kitu kizuri, dance ni kama mpira. Yaani dance ni kama mpira, unachokifanya kitu kinaonekana hadharani kwa watu. Dancers ni wengi hapa mkoa wa Kagera, lakini pia ili uwe dancer inabidi una kitu kizuri, lakini pia ambayo kitu kizuri nidhamu. Nidhamu ndio kila kitu kwenye talent na sanaa yoyote duniani. Mimi nahisi nidhamu yangu na kitu kizuri ninachokifanya ndio kilifanya mpaka nikapata tuzo ya dancer bora mkoa wa Kagera.
Da. Boko, kwa mtazamaji wa Stein TV anayekuangalia sasa hivi, hiyo tuzo uliopokea kuwa dansa bora mkoani Kagera, ulipokea ina muda gani?
Nimepokea mwaka huu.
Unaweza kukumbuka mwezi wa ngapi?
Ya ilikuwa mwezi wa pili tarehe 2 pale mkuu wa mkoa kama nikabidhi hiyo tuzo.
Bana Boko TZ, tukiwa tunaelekea kumaliza interview yetu, tunaona mshikaji yuko pembeni hapa. Umekuja naye, umeamua kuja naye hapa kwenye mahojiano haya. Bana, huyu mshikaji ni nani pia mtazamaji wa Stein TV anatazama sasa hivi aweze kumjua? Maana Boko uko hapa, niko katikati, alafu mkono wangu wa kulia kuna mshikaji. Kwa hiyo tumtambue pia.
Bwana, kila kundi lolote ambao kundi lolote wao kuna mtu ni mkubwa wenu kama hanko. Sisi ndio anko wetu, yani kwenye crew langu mimi. Huyu ndio kama yani ndio anko wa crew. Kwa hiyo anaweza kuambia mwanangu hapa tupiteni, tupita hapa, tupita hapa, hii tufanye tuache. Kwa hiyo ni kila sehemu ambayo inabidi niende inabidi awepo. Anaweza kuniambia oya ni anko, tufanye hiki kiboko, hiki kiache, tufanye hiki.
Hiyo bro. Da, anka anaonekana na kitu. Bana, vipi?
Kama kawa bro.
Bana, tumeona umekuja na mwanao Jailapa na anakuita I mean Boko TZ anakuita anko. Anko, jina lako halisi ni lipi? Anaweza kuwa anakuita anko mkiwa maeneo, mkiwa studio, lakini jina lako halisi ni lipi?
Mimi naitwa Junior au JR. Ila wengi wanapenda kuniita anko au mjomba ni mama. Kwa hiyo ukiniita anko au mjomba ni mama hujakosea, au Junior, pote nipo.
Bana, mjomba ni mama, anko Junior. Mimi bwana nitaenda na mjomba ni mama. Bana anko, tumeona na mshikaji na amekutaja kwamba wewe umeweza kuhusika katika kumpaisha, kumshauri mambo kadha wa kadha. Unaonekana una kitu na mshikaji anazidi kufanya poa. Unakaa unafikiria nini na kumpa kitu ambacho kiko vizuri? Na sasa hivi bwana tunaona jamaa katika track ya muziki wa Bongo Flava kwa hapa mkoani Kagera.
Kwanza tukianza mwanzo kabisa, huyu ni ndugu yangu yani. Napendaga kumuita pacha. Nimemkuta kwenye game kanitangulia, ni brother na tunaheshimiana, tuko vizuri kiukweli, hatujawahi kuvunjiana heshima. Kwa hiyo tukiachana na mambo yote, sisi tumejipanga vizuri kwa upande wa kuimba, kwa upande wa dance tunafanya vizuri mkoani Bukoba, mkoani Kagera, manispaa ya Bukoba, na pia tunavuka nje ya mkoa na ikiwezekana hata nje ya nchi tunafika. Kwa hiyo tuko vizuri, tumejipanga.
Bali inakuwa mtu wake wa karibu, pia kuna baadhi ya changamoto unakutana nazo ukiwa na mshikaji wako, na kama tunavyojua kazi yake kidogo ni kazi ambayo ina changamoto.
Bana.
Vipi, unapata changamoto gani ukiwa na mshikaji Boko TZ, mkiwa studio, mkiwa maeneo, mkiwa mmeenda kupiga show?
Mambo ni mengi, kiufupi sisi ni binadamu, tuna kasoro, mimi na kasoro na pacha yangu hapa na kasoro zake, ila tunapopata changamoto kama hizo tunazisolve ili mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo changamoto sio nyingi sana, ila tunasolve sisi kama wanaume, kama watu wazima, na tunatambua tunaenda wapi. Kwa hiyo iko hivyo mwanangu.
Umesema changamoto sio nyingi sana, lakini kuna changamoto ambayo unaweza kukumbuka ukasema bwana mimi sito sawa. Ni changamoto gani? Changamoto kubwa kabisa moja tu.
Siwe muongo, ipo ila siwezi kuiweka hadharani. Yani ipo, ni changamoto yetu sisi kama wanaume kwenye game. Hadharani kiukweli.
Anko, tumeona amesema management yake iko China, huwa anatumia simu kuweza kuchonga nao. Vipi management iko China, wewe ndo mtu mkubwa kwa upande wake. Mkitaji skendo ambayo ina management huwa mnafanya vipi mbali na kuwapigia ambao ni kwa muda huo? Kwa upande wako anko, huwa mnafanya vipi?
Kwa upande wangu anaongea na ndugu yangu hapo pacha, tuna solve, then anampigia meneja wake, tunaangalia nini cha kufanya. Kwa mawasiliano huwa ni simu, kama kuna chochote anaweza akafanya pale kwa muda huo meneja, japo anakuwa China, ila pia kuna wasaidizi wake wengine wapo huku, kwa hiyo anaweza akasema naenda kwa mtu fulani tukamaliza hilo jambo. Kwa hiyo iko hivyo.
Unajua anko, kuna ile wanaita ile kasumba ambapo msanii anataka kwenda kupiga interview maeneo lakini management inakataa. Vipi hiyo jambo hamjawahi kukutana nalo?
Kiupande wetu bado.
Hatujawahi, management yake iko fresh, tuna manage kila kitu, ni waelewa. Hivyo.
Anko ni mtu wa karibu sana kwa upande wa Boko TZ. Unawaambiaje wale wote watazamaji wa Stein TV ambao wanakutazama kwa muda huu hapa?
Mimi nawaambia kazi nzuri zipo na wasapoti, na unajua mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo tunaomba support yao, sisi kama vijana wao tuweze kufika mbali, tuweze kufikia malengo na tunawaahidi mambo mazuri.
Boko, tumeona umemtaja kwamba anko hauna management.
Management niko nayo ila kwa sasa hivi iko China. Wako China sasa hivi kwa ajili ya, kwa sababu mimi management yangu ni mtu ambao yuko China, yuko mwaka wa mwisho, ni doctor, anasomea doctor, so anamaliza pia ndo anarudi. Kwa hiyo sasa hivi nipo mimi kama mimi kwa hapa mkoa wa Kagera, ile tunawasiliana tu na management kwa simu.
Huyu mshikaji mtazamaji, huyu mshikaji bwana niseme aliingia katika chimbo fulani hivi la kijanja. Management yake iko China. Unaweza kuangalia kwa jinsi gani ambapo mshikaji anaendelea kufanya vizuri katika track nzima ya muziki wa Bongo Flava. Tukiwa tunaelekea kumaliza Boko TZ, kwenye ukurasa wako wa digital platform unapatikana kwa majina gani? Pia mtazamaji wa Stein TV ambaye anakutazama sasa hivi aweze kujua ngoma zako anazipata vipi, akihitaji kufanya kazi na wewe anakupata vipi?
Jamaa, mimi naitwa Boko TZ, sina mambo mengi. Kila sehemu andika Boko TZ, B O O T O T Z. Yaani ukiingia hapo chap na haraka, B O K O T Z, chap na haraka, ni kila sehemu Boko TZ.
Hiyo Facebook, YouTube, Instagram.
Boko TZ. Boko TZ.
Bana Boko, asante sana. Na mtazamaji wa Stein TV ama shabiki yako anayekutazama kwa sasa hivi unamwambia nini?
Bwana, namwambia kuna vitu vizuri vinakuja. Cha msingi watu support sisi watu ambao tuna underground ndio tunaanza muziki, si ndio? Kuna mabrother zetu ambao wanafanya vizuri. Ukiona tumeachia magoma video, unaingia pale hivi una comment, unatushauri, utapata ushauri kwa sababu kuna brother zetu ambao wanafanya vizuri wapo huko. Kwa hiyo ule ushauri kidogo unatusaidia hata sisi unatujenga.
Bana asante sana Boko TZ.
Mimi nashukuru sana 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 sana.
Bana isi Mwandige, mtazamaji wa Stein TV. Mimi naitwa J Brand, nilikuwa naye Boko TZ ameweza kusimulia historia yake nzima ya muziki wa Bongo Flava. I see you my man. Nenda YouTube, Instagram, Facebook, andika Stein TV TZ, utaweza kupata habari zetu za kimichezo, za burudani pamoja na za kijamii. I see you manega.